Ndugu zangu wajumbe wa mkutano mkuu wa kata, nimesimama mbele yenu kwa unyenyekevu kabisa nikiwa kiongozi mzalendo mwenye uzoefu na jasiri wa kuweza kuwasemea wananchi wa jimbo la Tarime mjini. Ndugu zangu, ninaamini kabisa mnanifahamu, nimeshakuwa kiongozi wa jimbo hili mwaka 2015 hadi 2020. Na kuna mambo ambayo tumeyafanya kwa pamoja, na kuna miradi ya kimkakati ambayo tulianzisha, ikiwepo soko kuu la Tarime mji ambayo leo limekamilika, na nashukuru serikali ya awamu ya 5 na serikali ya awamu ya 6 chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha wamekamilisha soko lile ambalo ni soko la kipekee ndani ya mkoa wa Mara, soko ambalo linakuza uchumi wetu, soko ambalo linavutia wawekezaji, soko ambalo linapendezesha mji wa Tarime. Lakini ikiwa mbunge wa jimbo hili 2015 pia tuliweza kuomba mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria, mradi ambao hayati Dr. Magufuli alitamka hata pale Tarime TTC, lakini serikali ya awamu ya 6 imekuja kuanza na ulitarajiwa kukamilika Disemba 2025, na matumaini makubwa utakamilika kwa wakati na utasaidia kuhakikisha unatua mwanamke wa jimbo Tarime mjini ndoo kichwani, mradi ambao utatuletea maji kwenye kaya zote. Ndugu zangu, pia kuna miradi mingi ambayo tulianzisha nikiwa mbunge wa jimbo hili, ikiwepo miradi ya lami ndani ya mji wa Tarime, ikiwepo mradi wa stendi ya Kemange ambao serikali ya awamu ya 6 inautekeleza kwa vitendo. CCM oye! Ndugu zangu wote mnanifahamu, nimekuwa mwakilishi mwema bungeni, sauti ya wanatarime, sauti ya wanamara, na nimekuwa nikishirikiana na serikali ya awamu ya 6 na serikali zingine zote huko nyuma, na kwa kweli nimejitahidi sana serikali ya awamu ya 6 kutekeleza ilani kwa vitendo chini ya Dkt. Samia Suluhu Hassan, na labda nimekuwa ni moja ya chanzo cha kunitafakarisha sana. Mimi leo mnaona nasimama mbele yenu nikiomba kura kwa Chama cha Mapinduzi. Huko nyuma nilikuwa niko Chadema, lakini baada ya kuona mambo yanayofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo analenga maendeleo kwa watu kwa vitendo, nikasema mimi ni nani nisiende kuungana na wanachama cha Mapinduzi wa Tarime mji kuhakikisha tunaleta maendeleo kwa vitendo. Na ndio maana leo nimesimama hapa ndugu zangu, nikiwaomba mnikopeshe imani yenu, nikaendelee kuwasemea bungeni, kuendelea kuishauri serikali ya Chama cha Mapinduzi, serikali ya chama chetu iweze kuhakikisha inatekeleza miradi yote ya kimkakati iliyoko ndani ya jimbo la Tarime, lakini na changamoto zingine zote. Tumeshuhudia serikali hii ya awamu ya 6 ikitusaidia kupunguza kero ya kuchangishana, kujenga zahanati, kujenga vituo vya afya, kujenga shule zetu, shule nzuri ambazo zinapendeza, ukiziona utadhani ni shule za kisasa, lakini shule za serikali. CCM oye! Ninaomba sana mniamini na mnikopeshe imani yenu. Mimi ni kiongozi mwadilifu ambaye napenda mawasiliano ya karibu na wananchi, mzalendo wa kweli na jasiri wa kusimamia haki ya Watanzania. Na nimekuwa nikishirikiana na serikali ya Chama cha Mapinduzi hata nikiwa bado upinzani, nimekuwa nikiamua kushirikiana nayo na naishukuru. Nikiwa mbunge kwa miaka yote 15 nimekuwa nikiaminiwa na kutumwa kwenye majukwaa ya kimataifa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, na ndio maana nikaona mimi ni nani nisijiunge kwa binadamu hao, kwa chama hiki ambacho kinathamini bila kubagua. Nikiwa mbunge na nikiwa mmoja wa wabunge wa Umoja wa Mabunge ya Dunia, tulitumwa na Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake kuhakikisha tunamtafutia spika wetu wa bunge Dr. Tulia Ackson Mkulwa, kuhakikisha anakuwa rais wa Umoja wa Mabunge Duniani.
Na hiyo tukalifanikisha kwa vitendo, na Dr. Tulia Ackson akawa rais wa mabunge wa Umoja wa Mabunge Duniani kwa kuzunguka nchi zote duniani kumnadi, akawa mwanamke wa kwanza Afrika kuwa rais wa Umoja wa Mabunge Duniani. Ndugu zangu, niaminini, mimi Msuvati sijawahi kuwa mnyonge. Kwenye haki nitasimama haki. Mnalifuatilia bunge na mnajua. Kwenye pasipo na haki nitasimama tulivu kuhakikisha maendeleo yanakuja. Na ukisoma ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025 2030 kuna mengi yamebainishwa mle. Niwaombe mnichague na waahidi kushirikiana na serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan na makamu wake Dr. Nchimbi na Rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi kuhakikisha tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya kitaifa. Lakini mkiniamini nitakuja na ilani ya jimbo letu la Tarime kuhakikisha tunaubadilisha mji wa Tarime unakuwa ni mji ambao ni wa kimaendeleo, kiuchumi, kimazingira, lakini pia na kijamii, kwa kuhakikisha Watanzania wanapata ajira, kwa kuhakikisha kuwezesha wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kupitia mapato ndani ya halmashauri, lakini pia kuna vyanzo vingine vya mapato nje ya halmashauri ambavyo havitufikii sisi. Ninaomba sana mnikopeshe imani. Nitashirikiana na Chama cha Mapinduzi kuhakikisha tunasimamia ilani. Nitaheshimu viongozi wa ngazi yote, lakini zaidi nitadumisha mawasiliano chanya kati ya wananchi na mimi kama nikiwa mbunge na mkiniamini. Mnafahamu hata nikiwa huko upande wa pili sikuwahi kubagua. Nimeshirikiana na Watanzania wote wa mji wa Tarime bila kujali itikadi zao, bila kujali dini zao, bila kujali umri wao. Ninawaomba ndugu zangu wa Turwa, tarehe 4 mkaniamini. Lakini zaidi naomba popote mlipo tumwombee Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuainisha mambo makubwa aliyofanya, kwa kuelezea na kutoa ufafanuzi ni kwa nini wananchi tuendelee kulipa kodi, kwa sababu tunaona maendeleo. Lakini tushirikiane kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashinda uchaguzi mkuu wa 2025 kuanzia kwenye kata, ubunge na hata urais. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu, kwa unyenyekevu kabisa ninaomba kura zenu mlioko hapa, tarehe 4 mkanitiki kwangu. Tuko watu 7 wagombea wenzangu, mwanamke mimi peke yangu, na niwahakikishe na wagombea wenzangu, ikifanikiwa wakaniamini, mnazo sera nzuri. Mimi nitaacha milango wazi kwa wadau wote, nikiwa mbunge waje kushirikiana na wananchi. Sitaogopa mdau akija na kuzuia asije kufanya maendeleo. Tutashirikiana na wananchi na wadau mbalimbali kuhakikisha maendeleo ya Tarime mji yanasonga. CCM oye!